Sasa hivi amekuwa anageukana. Tumezidi kufanya uchunguzi, kumfuatilia kwa ukaribu, tunaona kama ni mtu mwenye kuweweseka, asiyekuwa na utulivu kichwani mwake. Umegundua nini? Zebedayo anasema maswali ambayo niliulizwa na mimi nimekuwa nikifuatilia mara nyingi sana mwenendo wa kesi ya dadangu, na sasa nimegundua kitu, naona sina sababu ya kuendelea kuficha. Ndo kama ambavyo sasa najua kumbe muovu bwana hawezi badilika. Kadri unavyozidi kumfuga uovu wake unazidi kuwa mkubwa. Ni bora tu niseme, wao ndo watajua namna gani wanaweza wakafanya kuhakikisha wanambaini na kupata ushahidi, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi mtu akiniuliza sina ushahidi wa kumletea mtu kwamba mimi na ushahidi 1 2 3 kwamba nimemrekodi na sauti yake sina. Nilisikia nilivyosikia, basi ikawa mimi nimesikia peke yangu. Mimi nilichoambia nikasema mimi nilihisi kama kuna vitu haviko sawa. Ni kweli kulikuwa na migogoro, lakini hatukuweza kuamini kama migogoro ambayo ipo ilikuwa ya kawaida inaweza ikatuleta katika hali mbaya kama hii. Lakini askari mmoja akasema migogoro ni mgogoro, na migogoro waga ina tabia kukua. Mimi ndipo nilipoweza kueleza ya kwamba siku moja nilimsikia kaka kama akizozana na watu ambayo inaonekana kama wanamdai fedha, lakini nilimsikia kaka akisema kwamba hayakuwa makubaliano yao, ya kwamba wale watu wamevunja makubaliano. Wakaniuliza askari, makubaliano gani ambayo walikuwa wanazungumza? Mimi nikawaambia nilikuwa nasikia wanasema mliacha kondom ambazo zimetumika na nini, ndio mazungumzo ambayo mimi nilisikia. Watu tumefika pale tukashindwa sasa namna ya kuweza kuzitoa, mmefanya ujinga na mnataka hela. Haya ni mazungumzo ambayo niliweza kumsikia kaka akisema, lakini niliogopa na nikatoka lile eneo haraka sana ili asije akaniona kama mimi nimesikia mazungumzo yake. Basi nakumbuka askari mmoja akaniambia, hata hivi umetuambia vitatusaidia, tunachohitaji ni ushirikiano. Wewe sasa hivi tunakupa kazi ya kuendelea kumfuatilia kakako, mwenendo wa kakako. Nikamwambia kuanzia sasa hivi napaswa kufanya nini? Wakaniambia kuanzia sasa hivi anza kutupa taarifa zote zinazomhusu kakako, chochote kumhusu kakako, ratiba zake, kama hajarudi nyumbani, amerudi nyumbani, anaongea na simu, wewe tuambie tu. Nilimwambia sawa. Nilitoka, moyo wangu uliugua sana, yani nilikuwa niko na mawazo kweli kweli. Lakini Zebedayo anasema pengine mimi muoga, uoga wangu ndio umenifanya pengine kushindwa kuharakisha haya mambo kwa haraka, kwa sababu mpaka sasa hivi sio kwamba sijui, najua kaka amehusika kwenye mauaji ya dada, lakini ile kusema jamani kaka ndio muuaji wa dada, jamani kaka ndio muuaji, njooni mje mumkamate, yani nashindwa kutamka hiyo sentensi kama hiyo ilivyo. Yani natamani haki itendeke, nikimwangalia kaka yani nakosa hata maamuzi gani naweza nikafanya, nakuwa niko njia panda. Lakini Zebedayo anasema kweli kama ambavyo askari waliweza kuniahidi, kweli walizidi kuwasiliana na mimi mara kwa mara wakiniuliza maswali mawili matatu na nikawa najibu. Na Zebedayo anasema asikwambie mtu, haijalishi unaweza ukawa umefanya kitendo kwa siri kiwango gani, nyakati waga zinafika mnageukana pale ambapo mmoja anakuwa hajatendewa haki. Zebedayo anasema kaka kudaiwa fedha kulikuwa kwa ukubwa mpaka siku moja alipigwa, amerudi nyumbani akiwa na majeraha ya kupigwa. Tunauliza kaka kuna nini? Anasema wapuzi fulani walitaka kunivamia mimi. Na nikamwambia kwa nini usiende polisi? Sina haja ya kwenda polisi, polisi watanisaidia nini? Lakini mimi nikatoa taarifa kwa wale askari, wakaja kumhoji kaka, kina nani waliompiga? Akasema hawajui, ni watu ambao walikuwa wanataka kumvamia. Lakini wale askari wakampa namba kaka, wakamwambia hizi namba unazifahamu? Zebedayo anasema nilimuona kaka akiwa katika hali ya kushtuka sana baada ya kuona huyo askari kamuoji kwa namna hiyo. Kaka akakataa, akasema sizifahamu. Kwa nini usitupe ushirikiano? Kwa sababu hawa watu ndio wamekukaba, huwafahamu hawa watu? Kaka akasema hapana, siwafahamu, na kama ningekuwa nawafahamu basi ningeweza kuwaeleza hao watu. Basi askari walipomhoji kaka na kuonyesha ushirikiano na kuonekana kwamba hajawa na utayari kwenda kuripoti, haoni kama ni shida kubwa, lakini wakamwambia huoni kama ni shida kubwa, watu wamekuvamia na kukupiga kiasi hiki. Hakutaka kabisa kuweza kutoa ushirikiano kwa askari kwamba akina nani hawa wamemvamia, yeye akisema kwamba ni vibaka tu wamekuja kunikaba kwa sababu alihisi na fedha. Basi kaka baada ya hapo aliweza kunimaindi sana, kwa nini umetoa taarifa polisi ya kwamba mimi nimekabwa? Zebedayo anasema mimi nikamwambia kaka, sitaki tatizo lolote liweze kutokea katika familia, ndio maana. Kaka akaniambia mimi ninakuhusu nini wewe? Yaani mpaka uende kunitolea taarifa polisi eti nimekabwa. Kwa hiyo polisi ndo watanisaidia nini mimi? Nikamwambia kaka, unasahau matukio yaliyotokea katika familia yetu, unataka tukupoteze na wewe pia. Na mimi nikamwambia kaka, ni namba gani hizo ambazo hao maskari wamekuonyesha Mbona umeonekana kushtuka? Akasema mimi nimeshtuka. Nimeshtuka wapi? Nikamwambia kaka, ni vyema ukatoa ushirikiano kwa polisi, wakati mwingine tusije tukasababisha matatizo mengine yakatokea kama yaliyotokea siku za nyuma. Kaka akaniambia hayakuhusu, maisha yangu hayakuhusu, achana na mimi. Zebedayo anasema kaka alivyonijibu hivyo mimi nikamwangalia tu. Zebedayo anasema basi siku zikasogea na kaka naye akiendelea na maisha yake. Nikumbuka siku ambayo kaka aliweza kukamatwa na askari polisi wakiwa na vielelezo vyao ambavyo viliweza kuwapa nguvu na kuja kumkamata kaka. Kaka alikamatwa kuhusika na mauaji ya dada pamoja na binti yake. Kaka alikataa akisema, mimi sijui chochote, mimi nimekuwa nikifuatilia mwenendo wa kesi, leo mnanibaini mimi, nawezaje kuyatenda hayo? Lakini kumbe askari walikuwa wamekwisha kufanya kazi yao. Kumbe kuna mmoja kati ya wale waliokuwa wanamdai kaka aliweza kukamatwa. Alipokamatwa na aliweza kuongea kila kitu na nani hasa ambaye alikuwa ametuma wao watende hayo, na ilikuwaje mpaka wakatenda ukatili ule wa kumwingilia, ya kwamba mojawapo ndo alimtamani dada na alikuwa akimtamani dada siku zote. Kwa hiyo ndo aliweza kufanya kitendo hicho, na wale wengine wakaingiwa na matamanio, wakaamua kumwingilia, na kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini binti yake alikuwa amelala, aliweza kuamka baada ya kusikia kelele za hapa na pale, akawa ametuona, na mmoja wetu yule binti yule dada alikuwa akimfahamu. Kwa baada ya hapo ndo tukaona bora tuweze kuwafanyia matendo hayo wote pamoja. Huyo kijana ndo aliyazungumza hayo baada ya kuweza kukamatwa na kuhojiwa na jeshi la polisi, ndo aliweza kukiri hivyo. Kwa hiyo nani aliwatuma? Wao hawakufanya wao kwa matakwa yao, wao walitekeleza adhima waliopewa. Kaka aliwapa pesa advance na akawaahidi kuwamalizia nyingine ambayo ilikuwa ni nyingi zaidi, na aliwaahidi ya kwamba atakapokuwa amekuwa na nafasi kubwa kwenye miradi ya mzee ataweza kuwapa fedha yao yote. Lakini ikawa ni tofauti na makubaliano, ndo magomvi yalipoanzia. Kaka akakamatwa, na kakaangu ambaye yeye ni mdogo hakuamini, alikuwa anasema hapana, kwa sababu alikuwa anamwamini sana kaka. Hakuamini, alilia, alimwambia kaka, wewe huwezi kufanya hivyo. Lakini kaka aliweza kukamatwa. Nilipata nafasi ya kwenda kumwona kaka akiwa amekamatwa. Nilimwambia kaka, niligundua wewe unamfanyia dada uovu siku nyingi, unamloga, lakini nilizidi kuwaweka karibu ili msiendeleze magomvi. Lakini hujawahi hata siku moja kutamani kuacha magomvi. Ulizidi kuona magomvi ndo mazuri zaidi katika kupata haki yako. Nilikuja kusikia tena kwenye simu kaka ukizungumza na mtu kwamba ukimtuhumu kwa nini walimbaka, kumbe na ulijisikia vibaya walivyomtendea ukatili dada, kwa nini uliwatuma? Nakumbuka kaka kwa kinywa chake aliniambia, sikuwatuma wakambake, sikuwatuma wamuue, mimi niliwatuma wakamtishia, wao ndo wakafanya hivyo na walimuua, sio kwamba kwa kumchinja, walivyokuwa wanamuingilia ndipo ambapo aliishiwa na nguvu, walivyokuwa na mkaba ndo akafa, ndo wakaamua kumchinja, ionekane labda ni majambazi maadui zake wamekuja, lakini mimi niliwatuma waende tu kumtishia, sio kumuua.
Ripoti ya leo ubaoni.
Si una buku kwenye simu yako, basi buku yako inaweza kukuletea mamilioni ya pesa. Naomba ucheze bwana, Mshindo Milionea. Mimi nataka nikuelekeze namna ya kucheza kwa sababu rahisi. Ingia kwenye menu ya simu yako. Baada ya hapo chagua namba 4 ambayo hii namba 4 ni lipa bill. Alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11. Alafu weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937 au unaweza kuweka EFM. Alafu unaweka kiasi cha pesa ambacho sisi bwana tunaanza na buku. Baada tu ya ripoti ya leo, basi moja kwa moja mshindi atapatikana hapo. Mshindi anaweza akawa ni wewe. Unachotakiwa kufanya ni kucheza mara nyingi kuweza kutengeneza nafasi nyingi za mshindo. Mshindo milionea, tobo wa kiulaini. Kaka alilia sana, akasema, mdogo wangu, sielewi, sijielewi, sijielewi, mimi sijielewi. Nilikuwa tunamchukia, sijui hata kwa nini, yani sijui, nikawa tunamchukia. Namuona kama ni mtu ambaye amechukua kila kitu changu. Nikamwambia kaka, leo upo gerezani, tazama watoto wako au katika hali gani wanakuwa na baba ambaye anahusika kwenye matukio ya mauaji. Tazama toka umeingia wewe na kuanza kusimamia mali, umeona kuna chochote pale?
Kuna nini zaidi ya shida tupu kwenye hii miradi? Dada alikuwa akitumia muda wake mwingi kufanya kazi, alikuwa akijituma usiku na mchana, ndio maana ukaona hata zinaendelea. Tazama ulivyoingia, angalia ni vingapi vilivyokufa baada ya kuingia, kwa sababu haikuwa rahisi. Umemuua mtu ambaye alikuwa anaibeba familia, lakini umemuua kwa sababu ya matamanio ya mali. Niliyazungumza hayo kwa uchungu, kaka alilia sana, akaniambia nisamee, mnisamee mimi, mnisamee, nastahili kuadhibiwa, nimekosea. Kaka aliyazungumza hayo, nami nikaondoka nikiwa na uchungu sana. Watu baadhi waliokuwa wameshikiliwa kwa muda mrefu walianza kuachiwa baada ya kuweza kubainika wahusike. Wanaume wake yule naye alikuwa anagombana naye kila siku, sijui anataka mtoto na vitu vingi tu ambavyo vilikuwa vikiendelea. Kama unavyofahamu kesi za mauaji, kaka aliendelea kubaki gerezani nasi tukawa tumebaki na watoto wake. Lakini familia tukawa tumebaki wachache. Tumempoteza mama, tumempoteza baba, tumempoteza dada pamoja na mtoto wake. Sasa tumebaki tuko watatu. Zebedayo anatueleza haya katika safari ya maisha yake. Zebedayo anasema kesi ya mauaji ya kaka ilianza kuunguruma, lakini wakati ulifika, hukumu ilikuwa imekaribia kufika. Kumbuka siku nilipata nafasi nikaenda kuzungumza na kaka. Kaambia kaka, umetukosea sana. Akasema najua nimewakosea. Nimekuwa na matamanio ya mali sana. Hata mzee aliponiambia nisome, niliona sina sababu ya kusoma, ni kwa sababu niliona mbona tuna kila kitu nyumbani. Nilivyokuwa namwambia mzee anipe changu ambavyo alikuwa hataki, nilikuwa nakasirika sana. Mzee alipofariki, mama alipoendelea kunizuia na kila siku kuendelea kunisumbua zaidi, kutokutaka kunipa haki ambayo nilikuwa naamini ni haki yangu. Nakumbuka siku moja niliweza kumshirikisha mshikaji wangu mmoja, akaniambia, kwa hiyo kila kitu ambacho wazazi wangu walikuwa wakizungumza kuhusu kusoma, kuhusu kujituma katika kazi, mimi binafsi nilikuwa naona kama sitaki kuambiwa hivyo. Mara zote nilikuwa nataka chochote ambacho wazazi wangu walikuwa wamekipanda kwa nguvu kama cha kwangu. Nikajikuta hali ya kuzidi kutamani mali ikazidi kuwa kubwa zaidi. Nikajikuta naanza kuzunguka kwa waganga wa kienyeji kupambania hiyo nafasi, na mwisho wa siku ndio yakatokea aliyotokea. Ni kweli mdogo wangu, sitaweza kuendelea kuficha zaidi. Ni kweli mimi hapa nilituma washikaji wakamuue dada. Naomba mnisaidie kunilelea watoto wangu na muwalee katika misingi ambayo hawataishia kama mimi nilipoishia. Nilimsikitikia sana kaka. Maisha ya gerezani sio maisha mazuri. Na hukumu ilikuja kusomwa, kakaangu aliweza kufungwa kifungo cha maisha, yeye pamoja na wenzake na wengine ambao walikuwa wahusiki, ambao hawakuweza kubainika kuhusika kwa namna moja ama nyingine katika mauaji ya dada yangu, waliweza kuachiwa huru na wakaendelea na maisha yao. Na mwisho wa maisha ya kaka ukawa gerezani. Na sisi tulizidi kuendeleza miradi ya mzee, lakini zaidi sana tuliendelea kuwalea watoto wake. Na siku zikasogea, tukawa tukipata nafasi tunaenda kumtembelea kaka, tunampelekea watoto awaone. Na nakumbuka mara mwisho nilienda kumwona kaka, nilimkuta amekonda sana gerezani. Nikamuuliza ni nini, akaniambia maradhi tu. Nikamuuliza ni nini, akaniambia alijigunduaga na maambukizi ya virusi vya ukimwi kabla hata hajakamatwa na kuletwa huku. Nikamwambia we, nikamwambia pole, ndo afya imekuwa dhaifu hivi. Akaniambia yani siko sawa, siko sawa. Mara nyingi pia naota ndoto mbaya, namuona dadako mara nyingi sana anakuja ananifokea kwenye ndoto, ananiambia mwisho wangu mbaya, ananitishia sana kwenye ndoto. Nikamwambia hamna kaka, wala huoni sura ya dada, ni vile tu unawaza sana. Mimi naamini dada huko aliko pia amekwisha kukusamehe. Akaniambia nashukuru mdogo wangu, watoto wangu wanaendeleaje? Nikamwambia wanaendelea vizuri. Kasa naomba unisaidie nileleni watoto wangu katika maadili mazuri. Basi toka hapo nikakaa kama miezi 4 mbele. Nakumbuka sikio nilipigiwa simu, nilipopokea nikapewa taarifa ya kwamba kakaangu amepoteza maisha huko gerezani. Kwa hiyo nafasi ambayo nitaipata niweze kufika. Na mimi nimekuwa nikifuatilia sana na hata magereza ambayo kakaangu amekuwa akifungwa. Kwa hiyo nimekuwa nikifahamika hata katika gereza hile ambalo alikuwa amefungwa. Basi niliweza kuchukua hatua, tukaenda moja kwa moja na kaka mkubwa, tukapata nafasi na kuomba tupumzishe mwili katika nyumba ya milele. Tunashukuru Mungu aliweza kutukabidhi mwili wa kaka, kweli tukaenda kuupeleka na kuuzika katika nyumba yake ya milele, na safari yake kaka yetu ikawa imeishia hapo. Zebedayo anasema na sisi tukabaki na kuendelea na maisha kama kawaida, lakini tukawa tumejifunza funzo kubwa sana katika familia yetu.
Zebedayo anasema najua wako vijana wenzangu ambao wamekuwa na uchu na kutamani mali za wazee wao, wakitamani waziendeshe mali za wazee wao hata wanapokuwa wazee wao bado wako hai, lakini wanatamani hata wazee wao wafe ili wao wabaki na mali. Kama unatusikiliza katika haya ambayo familia yetu yamekutwa nayo, naamini utakuwa umejifunza kwa namna moja ama nyingine. Hatutamani kuona kuna familia nyingine zinaendelea kukutwa na matukio kama haya. Tunatamani kuona kama wazee wameacha mali, basi amani itawale. Mali zisitutenganishe, mali zisitumalize. Tujifunze kujipambania na sisi katika vyetu, ili na vizazi vyetu vije vijivunie vile vya wazazi wao. Itazame vyema, na ukiona una roho kama hiyo, jitahidi tafuta msaada mapema, kwa sababu roho kama hizo zina tabia kukua. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Zebedayo. Zebedayo anasema jifunzeni kupitia mimi. Haya ni yale machache ambayo ndugu yetu Zebedayo ameona ni vyema kuweza kushare pamoja naye, maana haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanapitia. Mimi Veronica nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Mpaka wiki ijayo tutakapoungana tena katika ripoti ya leo hapa EFM. Nikushukuru sana kwa kutusikiliza. Asante na asante kwa wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania, na nikutakia wikendi njema.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.